Kutumia wachezaji wengine. Lakini pia mpaka sasa hatujapata majibu through TFF juu ya idadi ya watazamaji watakaoruhusiwa kwa mujibu wa protocol za COVID. Nalo pia tunatarajia ndani ya masaa au ndani ya saa 24 zijazo tutakuwa tumejibiwa na CAF kupitia TFF kiwango cha idadi ya washabiki watakaoruhusiwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Nigeria Jumapili. So tumeshindwa kupanga viingilio kwa maana ya kusubiri jibu la CAF ndio tutaweza kupanga viingilio vya mchezo. Wakitutajia tu 30,000 au 40,000 au full house, tutawatajia viingilio kupitia social media zetu, kwenye account zetu, lakini pia kupitia nyinyi vyombo vya habari. Na kama mnavyofahamu, kuelekea mechi hii tutafanya promo kidogo. Kwa hiyo tutakapokwenda huko, mimi na mwenzangu tutakuwa nadhani tushapata majawabu ya idadi ya washabiki tutakaoruhusiwa na viingilio ambavyo tutakuwa tumevitangaza. Kama nilivyosema, hii ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inahusisha club kubwa zaidi Afrika Mashariki na ya Kati. Wengi hawajui, sisi ndio klabu ya kwanza kucheza group stage ya Champions League ya Africa 1988. Ndio klabu ya kwanza kucheza klabu bingwa Afrika unofficial, Dar es Salaam Young Africans. Ndio klabu ya kwanza kucheza quarter finals za African Club Champions. Sisi ndio klabu kubwa zaidi yenye washabiki wengi na ndio klabu yenye makombe mengi. Narudia, sio tu ya Tanzania, makombe ya jumla, achana Tanzania bara. Total trophies tumezizidi vilabu vyote. Yaani ukiplus makombe ya klabu nyingine zote hayafikii idadi ya makombe walionayo Yanga. Kwa hiyo sisi kwa kifupi ndio champions of all time wa Tanzania. Champions of all time wa nchi hii na East Africa. So tunakwenda kwenye hii mechi baada ya kukosa Champions League ya mwaka jana, tukiwaambia bingwa amerejea. Slogan yetu, bingwa amerejea, mabingwa wamerudi, mabingwa utakavyo. The returns of champion. The return of champions. The return of champions.